What's good YouTube, tumerudi Banana Family here. So leo ni kunoma, leo ni kunoma. So Roka people, leo tunawapata. Tuko na msanii wenyu ule mngori, na tunakuwa tumetii. Eh? Tumetii mbaya. So mimi hapa ni Shark Tupac. Let's flow, ujue msanii nani? Ndio huyo, ndio huyo.
Ati fing swing ring Zanzibar.
Kiatu. Hey!
Ni msemo wa Kijapani ambao unasema usimwamushe aliyelala, labda amelala uchi.
Ai.
Yo, ni Wafula hapa hivi ndani ya nyumba, na leo tuko hapa hivi na Banana Family.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni aje, mnaweza niita Konki. Tumekuja hapa hivi na Wafula, this my guy, huyu ni msee wetu, msee wa power, msee usaidia wasee. Ukidai kitu we mtafute, ukidai kama we ni msanii na unadai ma advice ni nini, tafuta huyu msee. Na tuko hapa hivi na wasee wanaitwa Banana Family, wacheki hapo hivyo YouTube na usisahau ku subscribe,
Oh my God.
kulike na kucomment.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Lazima, lazima.
Sasa mi ni last born. Sasa tuna bwana umenikaribia sana. Tunafanya nini? Tunafanya real talk. So leo tutakuwa tunaongelea drugs.
Oh my God.
So wajua drugs, madawa. Si Simple Boy alituambia tuache mihadarati. Sasa ndio leo tunabanja tusikie ka tuliacha. So Menti, unajua nyinyi hapa wawili ndo maguest. So wewe ukisikia jina drug una understand nini? Drug ni nini kwako? Madawa ni nini?
Oh, madawa. Oh. Mi drug, unajua mi drug ningesema ni ile mwalimu alikuwa anatuambia kuji drag behind, unajua hiyo.
Na si za hosi, si za hosi.
Ile ya kuji
Hawezi.
Buda buda.
drag behind.
Ndio maana nimesema si hiyo.
Unatukoroga. Lakini sasa ukiweka madawa, mimi najua madawa ni kitu kama bangi, madawa ni kitu kama cocaine, hizo vitu zina tu affect kwa kichwa yani.
Manze, kitu inafanya uende ukabanje na Most High.
Jaja.
Kitu na behave abnormally.
So hadi wewe sasa ukiulizwa drug nini utasema nini? Au tu the same way.
Sasa drug. Drug tunaweza sema Unajua sasa drug kuna mingi, kuna drug mingi. Sasa itabidi saa watu wajue drug. Kuna hizi drug baya na kuna drug fiti za doctor ni nini za hosi.
Kuna za hosi.
Lakini bado mtu kuna hizi za hosi bado zinakuanga madawa. Kahawa juu, kuna wenye hawajui hutumika kama madawa.
So drug tu ni drug.
Sasa drug ni drug, lakini
Mjua drug ni drug. So drug ni drug mtu wangu. So awe Tupac, drug drug ni drug, si ndio?
Drug. Nani aje niuliza mimi wa kwanza? Wewe unanipima.
Anakushuku.
Ananishuku.
una
Huyu anaweza tupea answer ingine bana hadi ishtuke riada.
kwani
Sikieni tu hiyo answer, sikieni answer ya msanii. Watu watulie.
Sawa.
So mi according venye najua drug. Najua drug mbili. So the drug yenye inaabusiwa na drug yenye inatibu magonjwa. So yenye naona tunaongelea hapa ni yenye inaabusiwa. So hadi mtu mwenye anatumia Panadol anaweza abuse drug kwa sababu si hiyo bado ni drug. So mimi najua drug ni hiyo kitu yenye inakufanya yani upone, maybe kama ni mgonjwa, yani change state ya mwili yako, unacheki? Na hivyo ndivyo najua drug.
So unataka kuniambia mtu ikunywa Panadol,
Ni drug, ndio maana sijamuuliza huyu mtu.
mtu ikunywa Panadol yani we mimi ni drug abuse sasa.
hiyo ni drug. Hiyo ni drug abuse.
Si hivyo, like wewe si mgonjwa, unacheki? Na unaitumia sana sana, unacheki? So unaona, umeona hadi hiyo wisdom yangu.
So mansa
Lakini kama naitumia ni kuwe fiti, si
Sasa unajua
cheki, acha naye tu na huyu mzee. Acha naye tu na huyu mtu.
hiyo ni ku overdose bro, siku
So
Panadol extra. Sina nani kwa
Unafanya vitu
aya, so saa kila mtu amejua drug ni nini.
extra.
So juu mshajua drug ni nini. So na mimi naweza taka utuchapie hiyo drug yenye umetuchapia. Unaona iwe imeaffectaje community yetu, ma youths, mavijana. Unajua si mavijana hadi wazee, wakuru wote, kila msee.
kwa society kila msee.
Yeah, imetuaffectaje example eh?
Wewe hata hajaacha kucheka. Usiseme ni mimi affect.
Bana ndio tu umeaffect hii drug hadi.
Ona vile na affect.
Okay. Hii kitu imeaffect watu sana. Kitu ya kwanza, drug imefanya watu kutokujiamini.
By then
Bana by the way.
Nacheki.
So mi kama sijatumia drug, natumia example, si ati ni mimi.
Utajuaje?
Lakini
Mimi kama sijatumia drug, okay, kama sijatumia Panado, kama sijatumia Panado, siwezi ati kuja hapa nichekeshe watu vizuri.
kaeni mkijua tu ni yeye.
Hivyo ndio mi naamini.
By the way.
Instead niamini ati naweza fanya hii kitu bila hiyo drug.
Manze.
Unaona? So watu wengi wamekuwa na hizi effect za drug. Sana sana hiyo nimesema hiyo ni kuto kujiamini.
Kutokujiamini. Unakuwa kaa slave.
Alafu vitu zingine, kitu ingine sasa ni kujiamini kabisa. Overconfidence. Ni kujiamini kabisa.
Unaenda excess.
Unaona? So unapata mtu akitumia drugs anaona ay, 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 mimi hapa naweza piga hadi gari, hakuna mtu anaweza ni affect sijui
Mimi ule msee bazuu.
Utapiga gari.
nini.
Tunapiga gari, hizo nataka ni
Napiga gari mateke.
Hadi naweza piga hadi gari. Mtu unapiga gari hapo hivyo vitu kaa hizo.
So yenyewe drugs zime affect watu. Nasikia huyu alipiga gari.
Mimi nimesikia hiyo.
Alipiga gari.
Hadi umesikia hiyo, hadi nashuku.
Nimesikia. Na sisemi.
So wenyewe zimeaffect wasee. Hadi unapatananga tu na msee mwenyewe tu anakaa drug. Mwenyewe tu anakaa tu shida. So ndo nikuulize, tunaweza jifanya nini tunaweza fanya ndo tu control hii kitu manze, juu imetu affect sana. Unajua alafu huwezi enda hapa nje tu uambie watu. Kutoka tukiwa wadogo by the way tumeishi kuambiwa, usitumie bangi, usitumie nini. Lakini wase wenye wanaambianga ndo bado wanatumia.
Kunywa pombe.
So hiyo si option. Nini unaweza fanya at least usaidia wasee? Wase wenye
So unajua kumaliza drug, ni tricky. Ni tricky, ni kitu tricky.
juu unajua wasee wengi wako wana fight through addiction. Na hakuna vile unaweza enda uchapie msee ako addicted ati bro, acha na bangi. Hawezi acha. So nini ni step gani tunaweza fanya si kama vijana?
Bena, before mkubwa ongee.
Usiongee.
Mkubwa na ni mimi mfupi hapa ama? Oh, unatumia nini gani? Unamaanisha aje?
Cheza chini walai.
What do you mean?
So, by the mimi unaona kaa shule, si wote tumepitia high school.
Ni mwisho wa mwezi ndio maana unaniita mkubwa.
By the way ushajua, nataka tuongee after hii. So unacheki, unaona high school, ukifika high school, watu wanajiona hapo imesema kujiaminia.
Asitoke hapa bila kuacha chwani.
So unapata kuna venye hizi vitu ziko, si ati nitaficha mimi. Hizi vitu ziko shule watu wanatumia.
Ni kweli.
Nashangaa kijana ameingia form 1, anakuta form 3, anajiita form 3 anajiita tibu yake. Alafu huyo form 3 anamchocha, oh drugs, tu ukitumia hii moja kuna kitu atakwambia. Unaona? Vitu kaa hizo.
Unashika kila kitu.
Sasa kijana
Kemi inaingia hivi.
Kemina.
bombo anaenda anachukua drug anaanza kutumia, unacheki. Akimaliza high school ni miaka 4, akimaliza high school hawezi control. Ndio kama forgot. Kijana yuko. Kijana yuko. Sasa mimi naweza taka sisi kama vijana
Kweli, kweli.
Anakaa mic.
anakaa mic, unacheki huyo mic.
Mike Sonko.
Unacheki ule mzee, ule mic ule pale,
Anakaanga mic.
Sonko ama oh, cameraman.
ule mic, ule. Ule sasa. Unaona sasa kumuona. So unacheki huyo kijana unapata sisi wenyewe ndio tunafanya pia vitu hiyo drugs zianze kutumika. Mimi according venye najua. Sasa mimi nikikuja niambie bana, ukikunywa chrome msee, hakuna shit mtu anaweza kwambia.
Utakuwa wagugu, utakuwa na wagugu.
Kuna Google ndani ya akili utumii simu unacheki.
Najua mjaelewa hiyo.
Sasa
Utakuwa
Sini Chrome.
Yajaelewa.
Sini Chrome, Chrome na Google.
huwezi nifanyia hivyo live. Huwezi nifanyia hivyo live.
We tulia tu
So,
Ah, sawa,
hivyo.
je, mjarada.
sawa.
Mimi nilikuwa nawauliza, wewe tu baki kuongea sana.
Sawa, tuendelee. Ma viewers wameelewa nyi.
Mimi nawauliza enyewe hizo vitu zote tumesema ni ukweli. Tunaweza fanya nini ndio tu stop hii drug abuse manzi? Kwa wasi addicted hapa nasema kwa wasi addicted na wenye wana try kuanza.
Oh.
So tunaweza fanya nini? Acha niwape example. Unajua msee hu kwa drugs, msee hu kimbilia drugs. Maybe ukiwa depressed, maybe uki fight through peer pressure. Unajua anaweza kuwa tunakana wasee hapa, wote wanachana na mimi ukunje naambia bana unakuanga. Kwani wewe ni muoga aje?
Unakuanga fala.
Kwani huwezi fanya hivi? So unaona vitu kaa hizo. Alafu wengine ni juu pressure ya wazazi wakoro vile home kuko, so unacheki. Kila msee anakuanga na shida zake. Wengine ni kuwa idle. Sasa ndo tunauliza nini tunaweza fanya. Kwa unaona kama sasa unajua by the way unaweza saidia msee. Msee akishajua kama tuseme example kama wewe sema ujue talent yako. Time most yenye ungetumia ukifikiria vile utaenda uchane ufanye nini ufala, utakuwa uko hapo ndo unaandika spoken word.
Si ndio.
Ndio hapo unaroga. Sasa cheki vitu kaa hizo. Hizo zingine wata comment. Au ni aje?
So mi kitu yenye ningeambia watu wafanye, kitu ya kwanza ni ati sisi wenyewe tukuwe na utu, unacheki? Okay, kitu yenye na affect hizi vitu siku hizi, hii society yetu ni social media. Umeona?
Umesema kukua idle.
Sana sana.
Saizi kila time mtu ako idle kwa simu.
Bana.
Unacheki?
Bana,
Ukitaka kwenda ukiona mapicha za mama
Kitu ya kwanza hivi mimi nimeamka tu asubuhi hivi, hata sijapigia mabeshte zangu nijue wameamka aje. Nimeamka kuingia online.
bana.
Unacheki?
hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa kufightiwa.
So mimi nikiingia online nipate watu wamepost pale sijui ati 420 ni nini, ni siku ya wapenda nao ama ni
Washandanao.
washandanao. Ni hiyo siku ya washandanao, si hata mimi nitapost.
Bana, na utataka kushandana hadi wewe.
Hadi wewe utataka
Uko ni kitu.
Watu waanze kuelewa watu wengine na waanze kuongea na watu wengine. Unaongea na mtu one on one, achana na simu. Ongea na mtu one on one ujue Kenya anapitia. Hivyo ndio tu ndio tutapigana na hii vita.
Lakini sasa hadi ukipigana na hiyo wewe mwenzako unafaa kujua kenye unataka. Si lazima hadi nikuje nikuambie piga chrome na kuanga fiti. Unaweza kataa.
Yo, by the way unaweza kataa.
Juu sasa siwezi kupiga juu umekataa. Sasa unaona wasi wengi nini utaka tu wasi juu ni best yako nakwambia ufanye hivi unafanya. Huo si best pekee, wasi ni wengi, unaweza pata best mwingine.
So
So ukiona msee akusaidii, wewe move on, achana na yeye.
hadi wakadinali walisema hivyo. Avoid those people.
Ndio, avoid those people man.
Watu wanakusaidia, achana na wao.
Avoid those people.
So yenyewe ni ukweli by the way. Wasi wengi huingia kwa drugs juu ya peer pressure, unataka kuwa kitu hauwezi kuwa.
Ndio. Na bado unafaa ujijue, ujue unataka nini na wewe unataka nini na life yako. Si ati kila ukikuja mimi ndio mimi nakujulia kenye unataka. Unafaa ujue kenye unataka wewe mwenyewe, unaona?
Jo, by the way, advice kali genje.
Pia wazazi huchangia.
Ndio hadi nilikuwa nataka kuuliza.
Bana
Unaona? Okay, mzazi anachangia hivi, mimi natembea na hawa watu wanavutanga bangi.
Wazazi huchangia.
Acheki. Mimi natembea nao. So mimi nikirudi home kila time mzazi ananiambia, wewe ni umeanza kuvuta bangi.
Sasa
Umeanza nikifanya tu kitu awkward.
Kadogo tu.
bangi.
Unaona bangi sasa? Unaona
Ona bangi.
Ndio hiyo bangi.
bangi sasa? Usiniletee bangi zako hapa. Umeona? So si watu tunaamini, huwa tunaamini kama unatembea na watu watano wanavuta bangi, wewe ni huyo wa sita.
Sasa wewe ndio unazipokea.
Sasa wewe ni huyo wa sita. Sasa wewe lazima utakuwa mvuta bangi. Tunakosa kujua ati hata Yesu mwenyewe alikuwa yeye one man, yeye ndio holy na alikuwa anatembea na majambazi.
Si
Bana.
Na ni yeye aliwachange.
ndio?
Kweli.
Hiyo ni ukweli.
Na ni yeye aliwachange.
Hiyo ni ukweli.
Unacheki?
Msikie.
So si ati lazima mimi nikitembea na watu wa bangi ati watavuta, ati hata mimi nitaanza kuvuta.
Sikiza.
Mbona hao wasikuwe kama mimi?
Yeah, by the way.
Mbona niseme mbona hao wasikuwe kama mimi?
Alafu unajua wewe ndo unique hapo by the way. Wewe ndo unique hapo hivyo.
Si ndio?
Kweli.
Na ufai by the way, si ati jua wasika seme maarifa wako wote wanatumia drugs. Sasa ati wewe na wewe unawa avoid. Unajua bado hiyo ndo itafanya hadi utumie by the way.
No, unajua kuna wasee hutumia but wanakusaidia na kuna wasee bado hutumia na wanakwambia, bro, hii kitu si fiti.
Kila msee husema hivyo.
Hii kitu si fiti.
Sijui muona.
Lakini we kutalingana na venye wewe utaichukulia. Yeye anaweza kuwa na joke but wewe unaweza ona by the way hii kitu ni serious. Mimi naweza kuwa mimi ni mabeshte nao but mimi si use. Unaona? Na bado wakuru wazae bado wanafaa kucheza chini.
So
Si kila kitu anakuwekelea umefanya umevuta na hiyo kitu itafanya ukue curious. Mbona anashindanga akisema kwani hii kitu inakuangana?
Na ujaribu.
Au uenda useme acha leo nijaribu nisikie. Unaona ukijaribu utasikia by the way inanipeleka huko hivyo kwa jaja
jaja dadi.
Kweli, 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 kweli.
So tumeongea sana ndo tukimaliza video sana ndo naweza nataka nikuulize. Sasa hebu imagine ujiweke hii place. Sema umepatana na prezo au msee yote mwenye ako na hiyo chance, ako na hiyo power ya kukupea like
Kunipe.
sikukupea
bro
Ako na power.
Jana sijarada. Hiyo sijarada. Sijarada mimi.
Azinu kupewa cheo.
Cheo.
Yeah, ka tuseme ukue minister of drugs. So kuna
Na kada ukuwe na kada yenyewe.
Now we get you.
sasa umeambiwa tumekupeka 1 month. Unaweza jitumia hiyo cheo yako kucontrol sasa hii drug. Unaweza as in ukiweza kuwa na hiyo power. Unaweza fanya nini? Ukiwa kama minister of drugs.
Mimi.
Sasa imagine wewe ni wewe
Wewe, si mtu mwingine hapa wewe.
minister of drugs.
Wafula mwenyewe.
Minister of Drugs.
Menti. Mkurugenzi.
The highest, the highest, the highest, the highest.
The highest.
Unajua ukiwa Mr. Drug lazima ukuwe high, the highest.
The highest.
Lazima ukuwe the highest. Si high.
Zii, hakuna story za highest hapa.
Si high, highest. Kitu ya kwanza mimi naweza fanya. Hii wali introduce juu yako.
To introduce bangi blow hivyo hizo mavitu.
Wewe akiintroduce hiyo kitu.
To introduce hizo vitu zote, sawa? Tuna introduce kila kitu yenye inamesha huyu mtu mesha ni kutest.
Kona bangi
Kumesha ni kupima.
Testing nini whatever, man.
na kutest ni kumesha.
Ina test.
Kitu kaa hiyo.
Ina test hizo drugs. Sawa, ina test hizo drugs. So kumesha si ni kupima na ni kupima ni drug.
Ah, na kutest ni kumesha.
Na kutest ni kupima zote.
Bora unaelewa, bora huyo mzee anaelewa.
Wow. Wallahi hapa.
Sikizeni msiseme hamkusikia.
Bana.
Nikikuwa minister msiseme oh ati oh anatuonea.
Wala ni walimu.
Anatuonea, he seeing us.
Na nilisema mbele ya studio
He seeing us. He seeing us. And we don't know.
kitu ya kwanza nitafanya to introduce hizo vitu. Ukitestiwa ka uko Kiambu, utestiwa patikane positive, tunapeana country moja, si country. Tunakuweka county moja. Tuseme tumekuweka Nyeri.
Sasa hii iko ya wavuta bangi.
Nyeri ni wavuta bangi. Hivyo. Unaona venye mnaweka corona saa hii?
Bro.
Kama
Sa.
Ukijaribu uongezeke, mkijaribu muongezeke. Hakuna sasa hao gava itakuwa ina deal na hao. Inawapea motivation, inawapatia
unaweza chomwa.
Chunga ukishuka pale chini usikutane na nani.
motivation.
Unaweza chomwa.
Hebu
Tunawapatia motivation. Sawa, kila mtu akae huko. So at least hao tunajua hao ni. Tukipata Machakos ime. So unasikia sasa watu wa Nyeri waeko huko ni wavuta bangi, mtu wa Machakos akipatwa ni kubaya.
Sasa watu wa Nyeri hivyo watakuja huko hiyo.
Watu wa Nyeri bro, wata.
Kwani kwa shida na watu wa Nyeri?
Nyeri.
Sasa lakini wewe umesikia vile yeye angefanya. Bada inafaa hivyo, kunafaa kuwa na Minister of Drugs, lakini
Wallahi mimi sisikii fiti, mbona msiulize?
huyu hakuna kitu anaweza tujua.
Cha wa.
Lakini sawa tu.
So manze, tumekuwa na time fiti, mnaweza comment hapo hivyo chini. Kama ungekuwa Minister of Drugs ungefanya. Umesikia Menti angepeleka watu Nyeri.
By the way.
Nyeri huko hivyo watakange na huko.
Sasa wewe ungepeleka watu wapi? So hivyo ndo tungefanya. Tumekuwa na time fiti. Mwende kwa channel yake. Acha waambie.
Ai, channel yangu YouTube ni Wafula TV. Wafula iko na H mwisho. Okay, si TV. Wafula iko na H mwisho, alafu TV.
Tutaandika hapa.
Ati iko na mwisho.
Ukisearch hivyo unikose, wenda YouTube search tupatane finali.
Tupatane finali.
Utapata watu wawili wamevaa blue. Kaa sio mimi ni huyu.
Ukiona tu mtu anakaa
Na kaa si mimi ni huyu acheki.
Kasi huyu ni huyu. Na kasi nyinyi wote.
Na kaa sio sisi ni sisi wote wawili.
Kaa sio sisi ni sisi wote.
Ukiona mtu anakaa kupeleka watu Nyeri tu, unajua tu yeye. So hiyo ndio ilikuwa time yetu. Usisahau kusubscribe manze, comment, share. Mcomment by the hapo, mcomment ungekuwa minister ungefanya.
Roka people, tafuteni mtu atawapeleka Nyeri.
Na mchunge sana kama mnataka kutafuta lights Nyeri, tafadhali msaienda, kuna transformer zinakatwa, so
Wewe usisikize huyu.
Yeah.
Msikize.
kuna light, hakunanga light.
Watu wa Nyeri subscribe by the way.
Sawa.
Shukran.
Thank you manze.